Wanawake wenye nafasi mbalimbali za uongozi nchini wametakiwa kutoa msaada kwa wanawake wenzao ili waweze kushika nyadhifa za kuongoza ngazi mbalimbali na kufikia malengo ya asilimia 50 kwa 50 ifikapo mwaka 2030. Taarifa ya Sangu Joseph inasomwa hapa studio.
Wito huo umetolewa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa ufunguzi wa kongamano maalum lililoandaliwa na taasisi ya uongozi hapa nchini ambayo inawajumuisha viongozi wanawake kutoka taasisi mbalimbali. Akizungumza wakati wa ufunguzi kongamano maalum, Makamu wa Rais Samia Suluhu amesema kuwa wanawake wanaoshika nafasi mbalimbali za uongozi hawana budi kushirikiana vyema na wanawake wengine ili kutimiza azma ya wanawake wote duniani ya kutaka mpaka kufikia mwaka 2030 usawa wa kufanya maamuzi iwe 50 kwa 50.
Niseme tu kwamba uamuzi huu wa kuwaweka pamoja wanawake viongozi na kujadiliana swala hili ni mzuri na ni swala la kuigwa, kwa kuwa sisi wanawake tuliojumuika hapa tumepitia ngazi na njia mbalimbali za kujiwezesha, kuwezeshwa au kuwezesha.
Changamoto zile sasa tuliziainisha. Sasa tuseme, je, tunajikwamua namna gani? Tunaelekea huko vipi?
Wakitoa maoni yao wakati wa kongamano hilo, baadhi ya washiriki wameeleza kuwa miongoni mwa mambo yatakayosababisha wanawake kujikwamua katika mfumo huo ni kutambua fursa zinazowazunguka.
Kwenye upande wa wanawake viongozi katika siasa, walikuwa wanawaangalia baadhi ya wanawake ambao walikuwa wanatamania wawe kuwa kama wao, na sio hao tu, wengine walienda mbele zaidi wakasema no, kuna hata wanaume viongozi ambao tulikuwa tunawadmire.
Hata tu ile fursa ya kwanza kabisa katika maisha yake ya kwenda shule akasoma, basi hapo ndio kiwezeshi kikubwa kabisa.
Huyu mtoto wa kike tumemleaje kuanzia wakati wa parenting stage? Tutamjengaje huyu mtoto wa kike?
Ripoti iliyotolewa na taasisi hiyo inaonyesha wanawake wengi nchini wamekuwa na wakati mgumu pindi wanapohitaji kushika madaraka katika taasisi mbalimbali na ambao wanapata nafasi hiyo kwa shinikizo la nje. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.